Baba yako wa mbinguni, Baba yako wa mbinguni, ninakuita mwana mpotevu uliyepotelea mbali, uliyepotelea mbali na Mungu, uliyemwacha Mungu. Hujatambua upendo wa Mungu, hujatambua upendo wa Mungu. Nimekuletea upendo wa Baba. Baba yako anakupenda, unapendwa na Baba, unapendwa mno. Baba yako anakupenda, unapendwa na Baba. Ayayayayaya, wapi makofi na vigelegele? Oh, wapi vigelegele kwa Yesu? Wapi shangwe kwa Yesu? Oh, vigelegele kwa Yesu. Nazungumza upendo wa Baba, nazungumza upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ni wa ajabu, anawapenda watu, haijalishi umeua wangapi, haijalishi umeroga wangapi. Ukija kwa Yesu leo, Yesu atakusamehe. Ukija kwa Baba leo, Baba atakusamehe. Hataangalia dhambi ulizo nazo, atakusamehe tu leo, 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 leo. Ni saa ya msamaha wako. Rudi kwa Baba, rudi kwa Baba, rudi kwa Baba, rudi leo, rudi leo, rudi leo. Nimekuja kuambia urudi kwa Baba. Uliyepotea mbali, unayeteseka leo, usiteseke tena, usihuzunike tena. Haijalishi umekataliwa na watu. Yule mwana mpotevu alipomaliza mali zake, akamaliza pesa, akamaliza ng'ombe, akamaliza dhahabu, akamaliza vyote, watu wakamtenga, wakamwona mlevi. Alipokuwa na mali hawakumuita mlevi, alipokuwa na mali hawakumuita muhuni, alipokuwa muhuni mlea na mali hawakumuita changudoa, alipokuwa mlevi hawakumuita chokola, alikuwa na mali, alipokuwa na mali hawakumpa majina mabaya. Lakini Biblia inasema akatambua kurudi kwa baba yake. Haijalishi wamemwita chokola, wamemwita jambazi, wamemwita mlevi, wamemwita mchawi, aliporudi kwa baba, baba akamkimbilia, akampokea baba. Baba ana upendo, baba yake ana upendo, baba yetu wa mbinguni ana upendo. Nimekwambia habari za baba, nimekuletea ujumbe, ujumbe wa baba, ujumbe wa Mungu, ya kwamba nakupenda, ya kwamba baba nakupenda. Unapendwa na baba, unapendwa mno na Mungu. Mungu anakupenda. Utakapotambua kugeuka leo na kurudi kwa baba, na kurudi kwa baba ni kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kwambia Mtanzania, rudi mikononi mwa baba. Mateso ulionayo, njoo nayo hivyo hivyo.